Yetu mfugaji, kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na majiko ya kuku, yani yale majiko ya kulelea vifaranga kama chanzo cha joto, yani majiko haya hapa unayoona hapo ndio hayo majiko kwa ajili ya vifaranga. Yanatumikaje? Yanawekewa mkaa ndani yake, basi yanawashwa na moto, basi unatoa joto, na joto linasaidia sana sana katika ukuaji wa vifaranga. Kwa hiyo unaweza ukayapata majiko haya kupitia kwa wale wanaouza vyungu wale, huwa mara nyingi sana vyungu vile huwa wanatengeneza na majiko haya. Sasa namna gani ya kuweza kutumia majiko haya ni wewe kufuatilia video zetu tulishatoa na jinsi ya kulea vifaranga kwa kutumia tu majiko haya hapa, kwa sababu ukishindwa kutumia vizuri jiko kama hili linaweza kukuletea vile vile hata madhara ya moto hapo kwenye banda lako. Lakini sio madhara ya moto tu, vile vile unaweza ukasababisha vifaranga wakajikusanya sehemu moja na mwisho wa siku wataweza kufa, kwa sababu watakuwa wanaweza yani wakajikusanya sehemu moja moto, afu baadaye wanaweza wakasababisha kifo. Kwa hiyo jifunze zaidi namna gani ya kuweza kulea vifaranga kutumia majiko kama haya kupitia video zetu zilizopo kwenye chaneli hii hii ya AGALUS TV, au wewe kucomment hapo jinsi ya kutumia majiko haya, basi tutakutumia hizo video zake na wewe ukajifunza zaidi kabla hujaanza kwenda kununua, kwa sababu hapo ndio elimu kwanza inatakiwa ianzie hapo, jinsi gani.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.